Yeah, this is Pastor Barnabas. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza, bwana, ile mikesha yako inakuwaje siku hizi, mbona hatuna ile mikesha? Okay, nina habari njema sana. Tarehe 25 mwezi huu wa 5 pale Metropole tutakuwa tuna mkesha mmoja mkubwa sana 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 ambao tumeuita Usiku Angavu. Na kitu kikubwa katika mkesha huu ni kutengeneza mwamko kwamba kijana wa Kitanzania, kijana wa Kiafrika, huu ni wakati wako wa kuamka. Huu ni wakati ile nuru ambayo Mungu ameiweka ndani yako ionekane sasa. Imetokana na huduma ambayo Bwana amenipatia, inasema The Dawn of Child of Africa, mapambazuko ya mtoto wa Afrika. Kwamba mtoto wa Afrika inabidi sasa ifike mahali ujigundue kwamba ili uende juu ni ile nuru uliyoko ndani yako ifanye kazi, ianze kutenda kazi. Okay? Kuna wanenaji speakers ambao ni wa muhimu sana waliofanikiwa. Tuna Madam Jacqueline Mkindi ambaye ana elimu ya juu kiwango cha masters, masuala ya business administration na vitu kama hivyo, lakini pia ndio CEO wa Tanzania Horticulture Association na amekuwa mshauri mkuu katika masuala ya horticulture Tanzania na hata katika nchi zingine mbalimbali akisimamia Tanzania. Ana profile moja kubwa sana, unaweza uka Google Madam Jacqueline Mkindi CEO of Taha, ukaona zaidi ukaelewa kitu gani ninachokisema. Lakini pia tuna kijana mmoja mashuhuri katika vyombo vya habari, masuala ya television, na ni mwanaharakati mkubwa sana, anaitwa Benjamin Fernandes. Ni kijana ambaye ni katika umri mdogo amekuwa na elimu ya juu, amesoma Stanford University Marekani na vyuo vya Harvard University Marekani, na amepata heshima za juu sana katika masuala ya elimu hiyo na masters na vitu alivyovipata. Kwa kifupi pia unaweza ka Google Benjamin Fernandes ukajua zaidi. Atakuwepo pia akiamsha ile taa, akiwasha ile taa ndani ya kijana. Lakini pia tutakuwa na vijana wa vyuo mbalimbali vya Arusha, tutakuwa na vijana wa maeneo mbalimbali katika makanisa, mitaa mbalimbali ya Arusha, na tunafanyia Metropole usiku wote ule. Na tafadhali unapopata taarifa hizi, hebu mshtue kijana mwenzako, usije ukaja mwenyewe, njoo na mtu mwingine, na kuhakikishia hauta regret. Amsha amsha ni za ni kubwa zaidi. Pia tutakuwa na mzee mzima mtumishi wa Mungu J Jonas atakuwepo mahali pale, watakuwepo Machali wa Yesu, atakuwepo Ablent Zadok kama mmoja wa wawezeshaji au mahost wa siku hiyo, na nitakuwepo mimi pia mahali pale. Tutakuwepo na kundi zima la FDG Dancers wa nguvu sana East Africa, na pia wewe pia utakuwepo na watumishi wengine mbali mbali, waimbaji mbalimbali, maigizo na vitu vingine kama hivyo. Utakuwa ni usiku angavu. Tafadhali mwambie mwingine, ile mikesha inaanza tena. Ile mikesha, huu ni wakati wake, lakini level ni ya juu zaidi. Asante sana, hope to see you there.